We have to do something. Kwa mfano we can have few people, kwa mfano pale kwenye Capitol Hill, just have few people there, unawasafirisha kwa basi, wanabeba bendera zinasema Mbowe sio gaidi, wanakaa pale. Unaweza, you can pay somebody per day $25, anakaa pale kuanzia asubuhi mpaka jioni, aondoki, anagawanya na handout kwa maseneta na congressmen.
Ndio.
Yani wanakuwa kama watu 10 wangapi wameshika bendera za Mbowe sio gaidi, hawaondoki pale. Kesho wanakuja tena, kesho kutwa wanakuja tena, persistence mpaka wanauliza hivi, wewe Mbowe nani? Wanaanza kufuatilia, then unakuta wale senator ambao wanafahamu zaidi issue. That's how things go. Ni very very tiresome process, but ndio vitu vinavyofanyika, vinginevyo hatutapata haki Tanzania kwa Mbowe.
I tend to agree with you Tobias kwa kweli kuhusiana na hiyo, lakini kama utaniruhusu sasa, nataka nimchokonoe hapa Jebra, ameshakuja mwanasheria, nataka nimchokonoe yeah, lakini usitoke kama una nafasi bado, kama upo, najua kuna watu watakuja kuchallenge.
Sawa sawa, mimi nime nani, mi niko sawa sawa, mi niko leo, hamna shida.
Haya, asante sana, asante Jebra.
Sawa sawa sawa.
Naam, dada Maria.
Tobias kasema bwana, huwezi ukapata haki tena Tanzania. Hii haya mahakama yetu haya bwana, unakuta kesi yako inaenda kabla ya hukumu, jaji anaenda kuwa jaji kiongozi kama tumeona. Sasa kweli haki tunaweza tukaipata ndani ya nchi au tutabaki tu na matamko, rais katoa interview, basi watu wanataka kuhakikisha kwamba rais hakosei, vitu kama hivyo?
Kwa sababu kwa aina ya kesi ambayo inamfesi Freeman Aikaeli Mbowe ni kesi ambayo yeye hana namna zaidi ya kujitetea, hana option, yani yeye ameshtakiwa, yeye hajaamua kuwa mahakamani kwa wakati huu, ni watawala ambao wameamua awepo mahakamani wakati huu, awepo Ukonga wakati huu.
Ndio.
Sisi tunazungumza, watawala ndo wameamua, lakini sio kwamba kama yeye angewishi a institute kesi au afanye madai asingefanya kwa mtindo ambao unafanyika saizi. Kwa hiyo whether kuna haki au hakuna haki ni jambo lake la msingi la kuhakikisha kwamba anatetewa kwa njia zozote zile za kimahakama, na ndio maana tunaendelea kwa mtindo huo. Lakini kama alivyotoka kusema Tobias kwamba kama mahakama itafanya nini sasa, bado ni changamoto, kwa sababu uhuru wa mahakama Tanzania ni jambo ambalo huwezi ukalificha wala huwezi ukaja kifua mbele ukajisifu kwamba mahakama zetu ni bora sana.
Ndio.
Kuna sababu nyingi sana ambazo zinafanya mahakama zetu zisiwe bora, hata kama utapoint jaji mmoja mmoja, the system nzima inafanya mahakama inakuwa ina mashaka. Kwa hiyo unamuelewa Tobias anachokisema, unaelewa na principles anazosema kwamba unamtoa jaji ambaye anasikiza kesi ya namna hiyo, unaamua kumpa nafasi ya kuwa jaji kiongozi, na katika nafasi ya ujaji kiongozi, jaji kiongozi ndio mkuu wa majaji yote wa mahakama kuu, na yeye ndio msaidizi wa jaji mkuu.
Ndio.
Yeye ndo anahusika kwenye kupanga jaji gani akae mahakama gani, jaji gani aende wapi, jaji gani afanye nini. Kwa hiyo yeye anafanya kazi za maamuzi, lakini pia anafanya kazi za utawala.
Sijui kama watu wanaelewa hiyo.
Kwa hiyo
Umeongea kitu cha maana. Unajua tunavyokuwa tunalalamika kwamba inakuwaje kesi fulani kila wakati fulani ndo anapangiwa. Nadhani tumeshai kuijadili sana kwamba kwa nini jaji fulani anapangiwa au kwa nini wale majaji ambao ndo waliteuliwa na mwenda zake ndo wanapewa hii kesi. Sasa anayepanga ndo unachosema ndio huyo jaji kiongozi, sio?
Jaji kiongozi ndo ambaye anapanga safu ya majaji, ndo anafanya utawala wote, afya za majaji wote wa mahakama kuu, na ndo msaidizi wa jaji mkuu katika level ya mahakama kuu. Kwa hiyo unakuta ni mtu ambaye ni mkubwa sana, na kwa nafasi yake anaweza akafanya administrative duty hata kama akiamua kumuonea jaji fulani ambaye labda ana kimbelembele au ambaye anaonekana na misimamo fulani, anaweza akahamishwa tu, kwa sababu namna nyingine pekee ya kudili na majaji, hata kama huwezi kumuondoa kwenye nafasi yake, ni kumweka kwenye position ambayo ni irrelevant. Labda jaji ambaye anadili na kesi za human rights, unaamua unampeleka labda kama Sumbawanga hivi, ambako huko Sumbawanga atakutana na kesi tu za mada za nini, armed robbery, rufaa nini, hawezi kukutana na kesi ya maana nzito ya kufanya labda aweke precedent nzuri katika nchi, hawezi kukutana nayo. Ukampeleka Mtwara, si ukampeleka wapi? Kwa hiyo ndo namna pekee. Kwa hiyo nafasi ya jaji kiongozi ni nafasi ambayo ni kubwa zaidi katika level ya majaji. Kwa hiyo unapoamua kumpa mtu
Ni kama yule whip, kama yule mnadhimu mkuu ndani ya bunge, sio?
Kwa hiyo ni mtu mkubwa sana katika level ya ujaji. Kwa hiyo sio jaji wa kawaida kama majaji wengine. Kwa hiyo unapoamua kumpa mtu nafasi ya namna hiyo, katika mazingira ambayo tuko nayo haya, of course ni kwa sababu katiba yenyewe ndio imetoa fursa hiyo. Haijatoa fursa ya consultation, haijatoa fursa ya vitu vya kuconsider. Ni personal tu consideration ambazo jaji rais anaamua tu muda wote. Hata kesho anaweza akaamua kumtoa hiyo siani akamweka mwingine, na hamna mtu unaweza mkafanya kitu. Kwa hiyo ndio maana najaribu kusema kwamba kupata haki kwa mahakama zetu ni changamoto kubwa sana, na mifumo yetu ina support hiyo, yani ina support kwamba kupata haki ni changamoto, na ndio maana makesi mengi tunaamua kufungua nje huko, ni kwa sababu ndani hakuna uwezekano. Lakini kwa scenario ambayo Freeman Mbowe amekutana nayo ni nafasi ambayo hana choice zaidi ya kujidefend kwenye kesi, na kujidefend kwenyewe ndo huko ambako mawakili wanajaribu kufanya kazi, kuendelea na hiyo shughuli ya kujaribu kumtetea kwa namna yoyote ile na kujaribu kutoa principles ambazo labda watu walikuwa wafahamu, kwa sababu kesi hii ni shule pia, ni shule ya watu kujifunza.
Ndio. Labda kwa hiyo wewe unasema kwamba aendelee kutetewa hata kama tunaona kabisa kwamba kuna wakati kama vile haki inapindishwa.
Maria, ni lazima endelee mimi kwa nafasi yangu na kwa ushauri wangu mimi nafikiri ni lazima endelee kutetewa kwa namna yoyote ile. Ni lazima tu set principles vizuri kwa kesi hii. Nafasi ambayo kwa nafasi ambayo tunaendelea ni bado sana, ni bado sana kwenda kwenye hoja za msingi, yani hoja hasa hasa, kwa sababu ukiangalia kesi ni viini vya kosa. Viini vya kosa ndio ambavyo vinamtia mtu hatiani, lakini ukiangalia kwenye viini vya msingi vya kosa bado hizi zingine zote ni porojo tu. Kwa hiyo mimi nafikiri watu waendelee, tuendelee tu aendelee tu kutetea kwa namna yoyote ile, exposure iweze kuendelea kufanyika, taarifa ya proceedings za mahakama ziendelee kuonekana, watu wajue kwamba tuna judiciary ya namna gani, tuna majaji wa namna gani, kwa sababu kwa namna pekee watu kwa kawaida watu hawafuatilii kesi za namna hii. Kwa watu waje wafuatilie, wajue, wao expose, wajue kwamba namna gani confessions zinatakiwa ziwepo, mazingira gani confession kama hizi zinakuwa ni za kulazimishwa. Watu wajue kwamba kuna PGO, watu wajue kwamba kuna right to privacy, kuna watu kuingilia privacy zao, watu wajue kwamba vituo vya polisi watu huwa wanapigwaje, huwa wanateswaje, ili akili zikae sawa sasa.
Ndio. Labda sasa turudi kwenye mada hii ya Tobias, ya karibu.
Maria, mimi based on the way nimeona wanashughulikia kesi ambazo ni controversial kama US kwa mfano, kuna aina mbili ya utetezi wa mtu ambaye kesi yake ina walakini. Kuna utetezi ule unaofanyika mahakamani na mawakili wake, lakini vile vile kuna utetezi ambao wanaita court of public opinion.
Yes.
Unaweza kuwa na mawakili ambao wanashughulika kule mahakamani na mawakili wengine, hata some few members of the press wakawa wanazungumza, wanawaelezea watu waielewe vizuri hiyo kesi. Hiyo inasaidia nini? Inasaidia hata wakati wale wanaohusika kwenye wale juries, wale wanaokuja kutoa maamuzi wanakuwa wanaogopa kwamba now people know about this. Sasa kwa upande wa Mbowe, mi nafikiria ni kweli kama alivyosema wakili Jebra, wale wanaomtetea mahakamani wanaweza kaendelea, but also we can be strategic, wakawepo mawakili ambao kazi yao ni moja, kuelezea, kwa sababu yani kama ni kuvunja sheria, kujaribu kuchambua swala la maana watawakataza waandishi wa habari wengine, I mean vyombo vya habari Tanzania vingi vinajipendekeza tu, they will not do this.
Ndio.
Ingekuwa ni nchi zingine kama Uingereza, Marekani, they will do that day and night. Sasa wanaweza kaa na mawakili ambao kazi yao ni moja tu, wanatetea kwenye court of public opinion, wanakutana na waandishi wa habari na press. Tanzania, tatizo moja nililoliona ni kwamba wanapofanya press conference.